Bismillahi rahmani rahim. Wa afdalu salati wa atamu salam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukiwa katika darasa la mustalahul hadithi, katika darasa iliyopita tuliishia katika kisa cha Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, na tulieleza katika majlis iliyopita namna ya qalbu isnad, namna ya kugeuza sanad. Na Alimamu al-Baiquni ameeleza kuwa qalbu al-isnadi ina maana mbili. Qalbu al-isnadi ina maana mbili. Tukaona nini hadithi maklub inakuwa na maana mbili, kuna qalbu al-isnadi na kuna qalbu ya matni, ambayo sasa leo tutaanzia katika qalbu, tutamalizia maneno ya tutaanzia katika kisa cha Alimamu al-Bukhari. Na taban kuna ndugu zetu, kuna baadhi ya matamko kama vile amewatatiza neno fa aqarru wa adhanu lahu. Aqarru ni kukiri, kukubali, wa adhanu lahu ni kule istislam, yani ni hivyo hivyo tunaweza kusema ni kukubali pia. Ukisema istaslam maana yake umejisalimisha, umekubali kutii amri. Kwa hiyo wakamkubali na wakampa haki yake, kwa lugha ya sasa tunasema wakampa maua yake wa adhanu lahu. Sheikh asema fahadha nusamihi qalba isnadi almatni, hii tunaita kuwa ni qalbu, ni kubadilisha isnadi ya matni. Yani maana yake anturakiba isnada matnin ala matnin akhar, ni kuweka isnadi ya matni juu ya matni ya hadithi nyingine. Walghalib, na mara nyingi, annahu la yaqa'u, hilo halitokei, illa lilikhtiyari, isipokuwa kwa ikhtiyari, kuwa watu wametaka hivyo. Wakad yaqa'u ghishan, na yaweza kutokea kwa kufanya ghishi, udanganyifu. Bihaithu yuridu rajul, pale anapotaka mtu an yurawija alhaditha, kuipamba hadithi yake ili ionekane kuwa ni nzuri. Lakini yakunu isnaduhu saqita, inakuwa isnadi yake ni dhaifu. Saqita maana yake ni dhaifu, yani maana yake kulluhum dhuafa, wale wapokezi wote ni dhaifu. Mtu ana hadithi yake, wapokezi wote ni dhuafa mathalan, fayati biisnadi hadithin sahihi. Kwa hiyo hadithi ile sasa ambayo imepokelewa na watu dhaifu, anaiwekea isnadi ya hadithi sahihi, wayurakibahu alayhi, alafu ile hadithi anaiwekea wale wapokezi, wayurakibahu, na anaipandishia hiyo sanadi alaihi, juu ya hadithi ile. Yani mfano mtu amepokea hadithi, hadithi yake ni dhaifu, sasa anaamua kutafuta watu ambao ni thika, alafu anasema ndio waliopokea hii hadithi. Fahuwa naw'un min at-tadlis, hii ni aina ya tadlis, lakinahu bitariqin akhar, lakini kafanya hivi kwa njia nyingine. Wa hunaka qismun akhar, na kuna kigawanyo kingine, wa huwa qalbu almatn, ni kugeuza ile matni yenyewe sasa. Wa hadha alladhi, na hili ndilo ambalo yaatani bihi, wanalitilia umuhimu sana alfuqaha, wanawachuoni wa fiqhi. Wa amma qalbu lisnadi, ama kugeuza isnadi, hadithi hii ukaiwekea sanadi nyingine na hadithi hii ukaiwekea sanadi nyingine, kama tulivyoeleza.
Fayatani bihi, wanalitilia umuhimu jambo hili, almuhaddithuna, wanawachuoni wa hadithi, wao mara nyingi wanabezi na sanad, liannahum yandhuruna ila sanad, wao wanaangalia sanad, hal huwa sahihu, je ni sahihi? Ndio kazi ya wanachuoni wa hadithi. Sanadi ni sahihi, haya hadithi itafanywa kazi. Wa hal yasihu bihi alhadithu, je imesihi bihi, kwa sanadi hiyo hadithi, yani hii sanadi yenyewe ni sahihi, na je hii hadithi imepokelewa kwa hii sanadi amla, au hapana. Wa amma alfuqahau, ama wanaochuoni wa fiqhi, fayatanuna, wanatilia umuhimu biqalbi almatni, wa wanatilia umuhimu na kugeuzwa kwa matni. Ndio maana mara nyingi katika fiqhi hata istidlali, muda mwingine wanaochuoni wa hadithi wa fiqhi wanaweza wakajenga hoja kwa hadithi ambazo ni dhaifu, kwa sababu mara nyingi wao hawabezi sana katika sanad, wanaangalia katika matni. Liannahu huwa alladhi, kwa sababu ile matni, na tukisema matni ni yale maneno yaliyopokelewa. Liannahu, kwa sababu ile matni, huwa alladhi, ndiyo kitu ambacho yataghayyaru bihi, hubadilika kwa matni hiyo, alhukmu, hukmu. Ikiwa maneno yatakuwa ni sahihi, manake patakuwa na hukumu pale. Ikiwa maneno yatakuwa si sahihi, basi hakuna hukumu. Haithu inna haulai, pale ambapo hawa wanawachuoni wa fiqhi yandhuruna ila dilala, wao wanaangalia sehemu ya kujenga dalili. Kwa hiyo wanaangalia yale maneno, innamal a'malu binniyati, hizo sijui hadathana hadathana, hizo ni zako. Sisi tunataka innamal a'malu binniyati kwa sababu tunataka tutoe hukumu hapa. Je, ukiswali unatakiwa kutia nia au hautii nia? Kwa hiyo kinachotuhusu sisi innamal a'malu binniyati. Sanadi sio muhimu sana kwa wanaochuoni wa fiqh. Wao kazi kubwa sana wanaangalia matni ya hadithi. Wa qalbul matni, na kuigeuza matni, yahsulu, inatokea min baadhi ruwati, kwa baadhi ya wapokezi, tanqalibu alaihimul mutunu, zinageuka kwa wao mutuni, fayaruuna, wakazipokea baadhi alahadithi, baadhi ya hadithi, ala ghairi wajhiha, nje ya njia zake halisi, nje ya njia zake halisi. Min dhalika, katika hizo, mathalan hadithu Abi Huraira anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, kuwa mtume asema, sab'atun, watu saba, yudhilluhumullahu fi dhilli, Allah atawatia katika kivuli chake, atawafunika katika kivuli chake. Yauma, siku ambayo la dhilla, hakuna kivuli, illa dhillu, isipokuwa kivuli chake. Alhaditha. Wa fihi, ndani ya hadithi hiyo, katika hawa watu saba Mtume akawataja hawa, wa rajulun tasaddaqa bisadaqa, na mtu aliyetoa sadaka, fa akhfaha, ile sadaka yake akaificha, hata la ta'lama shimalu, mpaka haujui mkono wake wa kushoto, ma tunfiqu yaminu, kilichotolewa na mkono wa kulia. Faqalabahu ba'dhu ruwati, hadithi hii wakaigeuza baadhi ya wapokezi wakasema, hata la ta'lama yaminu, mpaka ukawa haujui mkono wake wa kulia, ma tunfiqu shimalu, kilichotolewa na mkono wake wa kushoto. Kwa hiyo hapa matni imegeuzwa. Fahadha maqlub, hadithi ni maqlub, liannahu ja'ala alyamina shimala, kwa sababu hadithi mpokezi amejalia kulia ni kushoto, wa shimala yamina, kushoto kuliani. Wa min dhalika, pia katika hizo aina za alqalbu ni alhadithu alladhi thabata, ni hadithi iliyothibiti fi sahihi al-Bukhari. Mtume anasema annahu yabqa fi nnari fadlun, motoni kutabakia sehemu, amman dakhalaha, kwa wale walioingia. Na hii tulisoma mwanzoni kule, fayunshiu Allahu laha aqwama, Allah ataumba watu, yudkhiluhum nara, kwa ajili ya kuingiza motoni. Yani motoni pale patabakia na sehemu ambayo inatakiwa kujazwa. Kwa hiyo Allah ataumba watu kisha atawaingiza motoni ili wakajaze ile nafasi. Fahadha alhadithu munqalib, hadithi ni maqlub, imegeuzwa ala rawi, kwa mpokezi. Wa sawabuhu, na usawa wake, annahu yabqa fil janna, itabakia katika pepo, fadlun, sehemu, amma dakhalaha, kwa walioingia, min ahli dunia, katika watu wa dunia. Fayunshiu llaha laha aqwaman fayudkhiluhum aljanna, kisha Allah ataumba watu atawaingiza peponi. Kwa hiyo usahihi wa hadithi ni kuwa peponi ndio patabakia nafasi, sio wapi, sio motoni. Wadhalika, na hilo la kwamba hadithi ni maklubu, liannahu, kwa sababu maana yake inshau aqwamin, kuumba watu, linnari, kwa ajili ya moto, yunafi, kunapingana kamala na ukamilifu wa uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ni mwadilifu. Idh kaifa yumkinu, vipi iwezekane, an yunshi Allahu ta'ala, aumbe Allah subhanahu wa ta'ala, aqwaman, watu, liladhabi, kwa ajili ya adhabu. Waliannahu yunafi alhaditha sahiha, lakini pia hukanusha hadithi sahihi pale Mtume aliposema la yazalu yulqa fi nnari, haitaacha kuwa watu ni wenye kutupwa katika moto. Wa hiya taqulu, na ule moto ukisema hal min mazidi, je kuna mazidi? Hatta yadau Allahu ta'ala alaiha qadamahu, Allah ataweka mguu wake. Fayanzawi ba'dhuha ila ba'dhi, utakusanyika ule moto wenyewe kwa wenyewe. Watakulu, na utasema qattun qattu, tosha tosha. Wa mithalun akhar, hadith Abi Huraira anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala. Kwa hiyo hadithi ambayo tumeisoma hapa kuwa watu wataingizwa motoni mpaka moto utauliza, je kuna mazide? Kwa hiyo kusema kuwa Allah ataumba watu kuwaingiza motoni inapingana hadithi hii, kwa sababu hadithi hii haikutaja kuwa kuna watu wataumbwa kisha wataingizwa motoni. Wa mithalun akhar, hadith Abi Huraira anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala idha sajada ahadukum, pindi anaposujudu mmoja wenu, fala yabruk, asitangulize magoti yake, kama yabruk, au asipige magoti, kama yabruku albair, kama anavyopiga magoti ngamia. Waliyadha yadaihi, na atangulize mikono yake, kabla rukubataihi, kabla ya magoti yake. Inqalaba hadha alhadithu, hadithi hii ikageuka, ala rawi, kwa mpokezi. Faqala, mpokezi akasema hivi, waliyadha yadaihi, aweke mikono yake, kabla rukubataihi, kabla ya magoti. Wasawabu, na usawa ni kusema waliyadha rukubataihi, na aweke magoti yake, kabla yadaihi, kabla ya nini? Kabla ya mikono yake, sio aweke mikono yake kabla ya magoti yake. Wa innama qulna dhalika, na hakika tumesema hivyo kuwa hapa pamegeuzwa, lianna hadha tafri'a, kwa sababu hii tafrii' ni ipi? Yani huku kusema waliyadha yadaihi qabla rukbataihi, ndio tafrii'. Yukhalifu awwal alhaditha, kuna khalifiana na mwanzoni mwa hadithi. Fa awwalu alhadithi, mwanzo wa hadithi, hadithi yasema hivi, fala yabruk kama yabruku albairu, asipige magoti kama anavyopiga magoti nani? Ngamia. Fanahyu, katazo hapa limekuja ani tashabuhi bilbairi, kujifananisha na ngamia, fi sifati sujudi, katika sifa ya kusujudu, kwenda chini, kusujudu ni kwenda chini. Ngamia anapokwenda chini na wewe unapokwenda chini msifanane. Fala yabruk kama yabruku Mtume, ndio maana Mtume akasema asipige magoti kama anavyopiga nani magoti ngamia. Wa nahnu idha shahadna albaira, na sisi tunapomwangalia ngamia, narahu, twamuona, idha baraka, anapopiga magoti, fa innahu yuqaddimu yadaihi, anatanguliza mikono yake, kabla rukubataihi, kabla ya magoti yake.
Na khilafu hapa ni ndogo sana, ni ndogo kitamko, lakini ni kubwa sana, kwa sababu khilafu iko hivi: kwani yule ngamia anapokwenda kusujudu, kwenda kurukua, anapokwenda chini, ile miguu ya mbele sisi tutasema ndio mikono kwa mujibu wa mwanadamu, au tutasema ni magoti kwa mujibu wa mwanadamu? Sote tukimwona ngamia twamuona kabisa atanguliza nini? Miguu yake ya mbele. Na Mtume anasema asipige mmoja wenu magoti, asiende kusujudu au asipige magoti kama anavyopiga magoti nani? Ngamia. Sasa kupiga magoti, wanachuoni wanajiuliza, mwanadamu yeye hana miguu minne, yeye ana mikono na miguu. Sasa ile mikono yake ndio itakuwa sawasawa na ile miguu ya ngamia ya mbele, au hii miguu ya mbele ndio tutaipa hukumu ile miguu ya mbele ya ngamia? Ala kulli hal, Sheikh asema wa nahnu idha shahadna albaira, tunapomshuhudilia ngamia, narahu idha baraka, si twamuona akipiga magoti. Fa innahu yuqaddimu yadaihi, utanguliza mikono yake, kabla rukbataihi, kabla ya magoti. Haithu, pale ambapo innahu awwala ma yabruk, mwanzo tu, awwala ma yabruk, mwanzo tu anapopiga magoti, yanzilu muqaddamuhu kabla muakhiruhu, kuna teremka kule mwanzoni mwake kabla ya mwishoni, yani huku mbele ndio kunaanza kufika chini kabla ya mwishoni. Wa anta idha qaddamta yadaika, na wewe ukitanguliza mikono, nazala muqaddamuka, huku mbele ndio kunaanza muqaddam, huku mbele kwako huku ndio kunaanza kufika chini, kabla muakharika, kabla ya mwisho wako. Yani ukienda kusujudu kichwa kinaanza kuwa mbele, kiuno hiki kinakuwa nyuma. Fa ashbahta buruka albaira, kwa hiyo wakati huo unakuwa ashbahta, umefananisha au umejifananisha na buruka, kule kupiga magoti kwa ngamia. Fa idha qila, ikisemwa waliyadha yadaihi, aweke mikono yake, kabla rukubatihi, kabla ya magoti, swara, imekuwa sasa hadithi la yunasibu, haiendani awwal alhadithi, na mwanzo wa hadithi, kwa sababu kule mwanzoni Mtume amesema asipige magoti mmoja wenu kama anavyopiga nini magoti ngamia. Kwa maana ngamia akianza kusujudu, akienda kusujudu au akienda chini anatanguliza miguu yake ya mbele. Kwa hiyo kule mbele kunaanza kufika wapi? Kufika chini. Sasa na wewe kama utatanguliza mikono, maana yake utaanza kufika chini, yani huku mbele kwenye kichwa kunaanza kufika chini. Na Mtume amekataza kwamba usiende kama anavyokwenda nani ngamia. Na ngamia akienda kusujudu huku mbele ndio kunakuwa mbele, huku mbele ndio kunatangulia. Sasa hadithi inamalizikia kwa kusema atangulize mikono yake. Sasa kutanguliza mikono si ndio kama vile utakuwa umefanana na yule ngamia? Maana ukitanguliza mikono utakuwa umefanana na ngamia katika kupiga magoti. Kwa Sheikh asema swara, ikawa hadithi la yunasibu awwal alhadithi, ikawa hii hadithi huku mwishoni la yunasibu, hakuendani na mwanzo wa hadithi. Walladhi yunasibuhu, lakini kipengele ambacho kinanasibiana, walladhi waliyadha rukubataihi, aweke magoti yake, kabla yadaihi, kabla ya mikono yake. Waqad dhanna ba'dhu alulama, na hakika wamedhania baadhi ya wanaochuoni, anna alhaditha, kuwa hadithi laysa fihi qalbu, hakuna kugeuzwa. Kuna baadhi ya wanaochuoni, hata Ibn Hajari kwenye kitabu chake Bulughul Marami ameziweka riwaya zote mbili katika sanadi tofauti tofauti. Waqala, na wakasema, inna rukbata albairi, hakika kupiga magoti ngamia, fi yadaihi, ni katika mikono yake. Wa nahnu nusallimu, na sisi twakubali, anna rukbata albairi, kuwa kupiga magoti kwa ngamia, fi yadaihi, ni katika ile mikono yake ya mbele. Walakini alhadithu, lakini hadithi, lam yaqul fihi rasulu, hakusema Mtume sallallahu alaihi wasallam fala yabruk, Mtume hakusema hivi fala yabruk, asipige magoti, ala ma yabruku alaihi albair, juu ya kile anachotumia ngamia Kupigia magoti, yani ngamia anatumia miguu yake ya mbele. Kwa Mtume naye hajasema utumie mikono yako ya mbele. Fa innahu law qala kadhalika, lau angesema hivyo, la qulna, tungesema la tabruku ala rukbataini, basi usipige magoti, usiende chini kupitia magoti mawili. Lianna albaira, kwa sababu ngamia yabruk, anapiga magoti ala rukbataihi, kupitia magoti yake ya mbele. Lakini nabiyu sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, akasema fala yabruk, asipige magoti kama ambavyo walkafu huna litashbihi, na hii kafu ni ya kufananisha. Wa baina alibarataini farqu, na kati ya hizi ibara mbili kuna utofauti. Fala yabruku kama yabruku, ibara ya kwanza na ibara ya pili kuna utofauti. Fa idha arafna, tunapotambua Shekha hajaeleza utofauti. Utofauti ni kuwa kama yabruku, hii jumla ya pili ni jumla ya tashbihi ya kufananisha, na jumla ya kwanza ni jumla ambayo ina ndio ile mushabbahu inayofananishiwa. Kwa hiyo maanake hapo Mtume anakataza ile sura ya ngamia kwenda kusujudu isiwe binadamu anatumia sura ile ile anapokwenda kusujudu. Faidha arafna, tunapotambua anna madlula qawlihi, hakika kujulisha kwa kauli yake, fala yabruku kama yabruku albair, ay maana yake la yuqaddimu yadaihi, asitangulize mikono yake, fayanzil muqaddamahu, kukateremka muqaddamuhu, kukateremka kule mbele, kabla muakharihi, kabla ya kule mwishoni. Walianna nuzula fi sujudi, na kwa sababu kuteremka katika sijda birukbataini, ni kwa magoti mawili. Huwa alwadhu tabi'i, na huo ndio uhalisia wa kimaumbile wa mtu akienda kusujudu au akipiga akitaka kwenda chini, basi hupiga magoti. Fa fil wad'i tabi'i, katika hali ya kikawaida ya kimaumbile, awwalu ma yanzilu, cha mwanzo kuteremka, ila al-ardhi, katika ardhi, huwa ma yali al-ardh, ni kile kinachofuatia ardhi. Kinachofuatia ardhi, yani kati ya mikono na magoti, kipi kilichokuwa karibu na ardhi? Ni magoti, ndio kinachofuatia ardhi. Wa huwa rukba, thumma alyadu, kisha mikono, thumma aljabaha wal anf. Kwa hiyo mtu anapokwenda kusujudu anatakiwa kutanguliza magoti yake kabla ya mikono yake. Haya ni maelezo ya kifiqhi ambayo shekhe hapa kidogo ameingia, lakini mahalu shahidi ambapo shekhe anajenga.